Viongozi. Chama hicho kinadai kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na mwenyekiti wa chama cha Jubilee walitoa semi ambazo zimeibua uhasama baina ya jamii zinazoishi kaunti ya Lamu, hali ambayo inatishia usalama wa eneo hilo.
Background noise, eh?
Juzi viongozi wa chama cha NARC Kenya wakiongozwa na Mama Martha Karua na viongozi vile vile wa Jubilee ambao walitoa statement chini ya mwenyekiti mdogo Mheshimiwa David Murathe, wametoa matamshi ambayo sisi kama chama cha Paa tumeonelea hatuwezi kukaa kimya. Mheshimiwa Martha Karua anasema kuna persecution ya Wakikuyu ndani ya Lamu. Swala letu ni kwamba yale matatizo ya usalama ambayo yanatokea ndani ya Lamu yanachagua kabila kweli?
Wapwani tunaona ni kama ambaye ni kama yule paka ambaye amepelekwa mpaka amefika mahali ukamfungia mlango alafu ataka kumpiga. Tumenyamaza kwa muda mrefu na tunaona kwamba kunyamaza kwetu kunatuletea shida. Sisi hatuna shida kuishi na wengine. Lamu na Tana River ni ndugu, ni kama chanda na pete. Kama ni mambo ya ukabila ya kuleta watu kutoka nje, Tana River sisi tumeleta watu kutoka Bura, wamekuja Bura na ni wengi mpaka leo kutoka bara. Wakikuyu kwanza ndio zaidi. Kuna area mpaka inaitwa Chamunyaka, Charukungu, mahali kwenye vumbi. Majina hatujayakataa hayo. Wamekwenda mpaka Mpeketoni, hakuna shida. Sasa ikifika mahali ambapo mtu wa nje kama Martha Karua ambaye ni mtu national anazungumzia kuhusu the Kikuyu nation is getting targeted. Sasa sisi kama watu wa pwani tujiite nini?
Tunataka kumwambia Mama Martha Karua asilete mambo ya Kenya Kwanza na Azimio katika swala la Lamu. Siasa imekwisha. Kule kipindi au taarifa kuna Wajaluo, kuna Wakisii, kuna kila kabila. Mbona ataje Wakikuyu anasema wanakuwa profiled? Tunamuomba waziri wa usalama, waziri wetu wa amani, Mheshimiwa Kindiki na rais wa Kenya, rais wetu William Ruto, washikilie sana hapo hapo wanaposhikilia.
Andikisha.